Matokeo ya maandamano yenye vurugu, waandamanaji hawa mjini Kisumu walimbeba mmoja wao aliyejeruhiwa, inasemekana na risasi. Barabarani kikundi kingine cha mbeba jamaa anayedhaniwa kuwa amefariki. Polisi walilaumiwa kwa kumpiga risasi. Ghasia zilishuhudiwa katika mji huo mapema leo. Baadhi ya biashara ziliripoti kuvamiwa na waporaji na majengo kuharibiwa baada ya kurushiwa mawe. Barabarani pia kulikuwa na hasara. Idara ya polisi ilikuwa imeonya kuwa waandamanaji watafyatuliwa risasi, ikisema maandamano hayakuruhusiwa. Hata hivyo, mahakama kuu ilifutilia mbali amri hiyo.
Jaji ameamrisha polisi, ati polisi kazi yao ni kulinda nchi na kulinda sisi kufanya maandamano. Kwa hivyo leo hii tunataka kufanya maandamano kwa amani, hatutaki vurugu, hatutaki fujo. Naomba wafuasi wetu wote tusiende kwa maandamano amani, hakuna kurusha mawe.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga aliongoza maandamano jijini Nairobi akitaka maafisa wa tume ya uchaguzi wajiuzulu. Wafanyabiashara walifunga maduka yao wakihofia huenda waporaji wakawavamia kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano ya hapo awali. Barabara hii ambayo kwa kawaida huwa na magari mengi iliachiwa waandamanaji. Kilele cha maandamano ilikuwa kuwasili kwa viongozi wa upinzani katika ofisi za tume ya uchaguzi. Kumekuwa na mabadiliko jinsi maandamano ya hii leo yamefanyika. Hapo awali tumeona kwamba wanasiasa walipofika hapa walifika katika lango lile na kuanza kubishana na polisi. Hata hivyo hii leo hawajafanya hivyo, walipofika hapa wakaendelea na safari yao barabarani. Nao maafisa wa polisi hatujaona hata mmoja mjini na hata hapa nje ya ofisi za tume ya uchaguzi. Hata hivyo ndani ya lango lao kulikuwa na baadhi ya maafisa wa polisi walikuwa wanatoa ulinzi pale. Muungano wa chama pinzani umeipa serikali wiki 2 kuanzisha mazungumzo ya kutafuta suluhu, la sivyo wataongeza siku za maandamano. Serikali imesema mazungumzo yote yatafanyika bungeni, lakini upinzani unadai juhudi zao zitafeli bungeni kwa kuwa serikali ina idadi kubwa zaidi ya wabunge. Imesalia takriban mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, na upinzani umesema sharti tume ya uchaguzi ibadilishwe kwa haraka iwezekanavyo. Ansoi, BBC, Nairobi.